Katika jamii zetu kila siku tunashuhudia migongano iliyopo kati ya uwekezaji, shughuli za kibiashara na jamii zetu. Wakati mwingine zinatupelekea vifo vya watu, wakati mwingine inapelekea kuzorota kwa uzalishaji wa shughuli zetu za kibiashara. Sisi tume tumefanya shughuli nyingi hizi, tumefuatilia matukio haya mengi sana. Katika chunguzi ambazo tumekuwa tunafuatilia, unashuhudia migongano iliyopo kati ya wawekezaji ya shughuli hizi za kibiashara na wananchi. Tulitembelea kule Kagera, tukaona kwamba tukashuhudia mwekezaji anakaribia kufunga mgodi, kufunga biashara yake kwa sababu clashes zilizopo kati yake na jamii. Serikali ina interest ya kuimarisha wawekezaji, kuleta wawekezaji na uwekezaji kuimarika nchini. Lakini kukuwa na clashes kama hizi ambazo nyingine zinapelekea uvunjifu wa haki za binadamu, huo uwekezaji hauwezi kuimarika. Lakini vile vile tumeshuhudia ndani ya shughuli za kibiashara, unashuhudia strike, watu wafanyakazi wanavunjiwa haki zao, hali inayopelekea clashes kati ya wafanyakazi na shughuli hiyo ya kibiashara. Inapelekea migomo ya kila siku ambayo inapelekea uzalishaji kupungua. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya kuelezea umuhimu wa kuwa na mpango kazi wa kitaifa bila kuangalia hali halisi tulionayo. Kwa msingi huo ndo umuhimu unapokuja wa kuwa na mpango kazi wa kitaifa wa kuweza kuya address matatizo kama haya. Kwa upande mmoja kuimarika kwa shughuli za kibiashara, lakini kwa upande mwingine uhifadhi wa haki za watu wa kuimarika zaidi. Kwa Afrika ni nchi 11 ambazo tayari zishakuwa na mpango kazi wa kitaifa na nyingine zinahangaika kuwa na mipango kazi ya kitaifa. Kwa Afrika Mashariki ni Kenya na Uganda ambao tayari washakuwa na mipango hii kazi ya kitaifa. Sisi Tanzania tukifanikiwa kuweka na mpango kazi wetu huu, basi tutakuwa tuna nchi ya tatu kwa Afrika Mashariki kuwa na mpango kazi wa kitaifa haki za binadamu. Tunatarajia at least huu mpango huu by June, end of June, kwa at least kuwa na draft tayari.
Ndo tumeanza huu mchakato tangu 2013, tukaja na baseline assessment mwaka 2017, na sasa tunaelekea kwenda kuandaa hiyo National Action Plan ya kwenda kuhakikisha kwa maana masuala haya ya haki za binadamu yanazingatiwa kwenye biashara. Sasa hivi tunajua kwamba ulimwengu zaidi umejikita kwenye masuala ya biashara. Sasa huko tunataka mamlaka, wafanya biashara na taasisi mbalimbali ziwe zinazingatia haki za binadamu. Sasa huo mpango kazi utatoa dira ya namna ambavyo mikakati inavyotakiwa itekelezwe kwenye eneo hili. Tumejumuisha zile sekta ambazo tumezibainisha kwamba kwa kiasi kikubwa huko ndipo ambapo biashara zinafanyika. Kwa hiyo hapa kuna wataalamu wanatoka wizara za biashara, wanatoka wizara za sheria, wizara ambazo zinahusiana na masuala ya utalii. Ni sekta mbalimbali ambapo chimbuko hasa la mambo ya biashara huko yanafanyika kiasi kikubwa sana, na hayo ambayo yanahusika yanasimamiwa na sheria. Sasa hizo sheria tunahitaji kuzipitia, ndio hili leo kusudio la hapa, tuone nguvu zake na mapungufu kama yapo. Haya yakishakubainika yatatusaidia kwenda kwenye hatua nyingine sasa ambayo inakuja ya kwenda kuandaa huo mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara.
Na hili ni eneo ambalo kwa kipindi kirefu tulikuwa tunalifanyia kazi na kuona ni kwa namna gani tunatumia sana miongozo mbalimbali na mikataba ya kimataifa, lakini sisi kama nchi tulikuwa hatuna mwongozo ambao ulikuwa unatuongoza kwenye kuhakikisha kwamba tunasimamia na tunafanya mijadala mbalimbali ambayo itahakikisha utekelezaji wa sheria za kimataifa zinaenda sambamba na mpango wa nchi ambao unasimamia misingi ya haki za binadamu kwenye upande wa biashara.
Mwongozo huu una seti cluster tatu unapoongelea masuala ya biashara na uwekezaji. Wameweka pillars wanaziita ama nguzo kwa Kiswahili, ambapo nguzo ya kwanza wanasema ni protect, the state duty to protect, kuweka ulinzi wa masuala ya biashara na haki za binadamu. Lakini tunaweka kwa namna gani? Ina maana kuweka miongozo, kanuni, sera na sheria Za nchi ambazo zina guide utekelezaji wa masuala ya biashara na haki za binadamu, lakini sio kuziweka tu na kuziinterpret na kuzishusha zikaweza kueleweka vizuri. Lakini nguzo ya pili ni nguzo linda ambao wanasema respect, corporate responsibility to respect human rights. Maana yake nini? Uwekezaji wa aina yoyote nchini, biashara ya aina yoyote nchini inabidi ifanyike kwa kuzingatia masuala ya haki za binadamu au kuheshimu masuala ya haki za binadamu. Na hatuishii kumwambia tu aheshimu, lakini pia anakumbushwa kuset policies na guidelines ambazo zitamsaidia kutambua kuwa biashara hii inayoifanya inaweza ikapelekea madhara ya aina fulani kwenye jamii, na what if yanatokea, ni namna gani wanaweza kumitigate hizo impact kwenye jamii. Kwa hiyo throughout the review mtakutana na kitu kinaitwa human rights due diligence ambayo inamkumbusha kwamba pamoja na mazingira ya biashara, uwekezaji, lazima kuwe na mifumo ya kumitigate impact, na maana uzalishaji usipelekee madhara kwenye jamii. Lakini nguzo ya tatu ni nguzo ya utoaji haki, remedy, kwamba pamoja na kuwa hatuwezi kuescape kwamba impact haziwezi kutokea, lakini kuwepo na mifumo ya usimamizi wa utoaji haki kwa wahanga wa haki za binadamu au kwa wahanga wa shughuli za biashara. Na hii mifumo imewekwa kwa namna kuu tatu. Moja ni judicial, ambayo tunaijua mifumo ambayo ni judicial, na nyingine ni state based non judicial mechanisms, mifumo ya utoaji haki ya serikali isiyo ya kimahakama. Tume ya Haki za Binadamu tunaangukia hapo, na wadau wengine wa serikali wako wengi. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao unaitwa non-state non-judicial mechanisms, kwamba hata hawa ambao wanafanya biashara ama shughuli za uwekezaji wawe na mifumo ya kumitigate au ya kutoa haki kwenye maeneo yao ya kazi. CSOs pia wana play part kubwa kwenye huo mfumo wa tatu.
Tunaamini kwamba baada ya kikao hichi tutaweza kuja na draft ya mpango kazi ambao utaweza kutusaidia kuongoza, utatusaidia katika kusimamia, kutetea na kushajihisha wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu na biashara kuwa katika mstari mmoja wa kulinda haki za binadamu na biashara kwa Tanzania. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna athari za moja kwa moja, lakini tukiwa tuna mwongozo, kwa sababu huu mpango kazi utakuwa ni mwongozo, tutaweza kusimama kama nchi, tutakuwa na mwelekeo wapi tunaelekea kwa kulingania na huu mpango kazi ambao tutatoka nao baada ya majadiliano haya ambayo yatafanya.
Na mafanikio ni mambo mengi sana, kama inavyoonekana kwamba sasa hivi swala zima la haki za binadamu na biashara, kwamba biashara tunayo kweli, lakini bado mchakato wa wawekezaji, kuna changamoto mbalimbali kwenye wawekezaji sasa hivi. Kwa hiyo wakaazi pamoja na wawekezaji wanakumbana na changamoto ikiwemo pengine uvunjwaji wa haki za binadamu.